Moja kazi yenu sisi, kazi yetu. Mnaongea madam. Anakuambia kwa kweli, this is what we do. Hivyo ulivyokuja sio mavazi ya interview. Hapo umekuja kama unaenda kwa girlfriend wako, boyfriend wako.
Hata angevaa vizuri zaidi. Wanawake wanavyoenda kwenye mahusiano wanajua kujipara kweli kweli, hajiendi tu hivyo ili mradi. Uongo? Kaenda kwa bwana
Aliozoeana naye ambaye labda wako naye kwenye mahusiano
ambaye kashamzoea. Kama ni mumeo ndani unajiachia tu kanga moja, jasho siku nzima unanuka, umemzoea.
ndio. Ndio hivyo. Fulana yenye sexy,
Lakini yule ambaye ndio mnaanza mahusiano unajipara, kama huna perfume utakopa, utaenda saluni ukope, ili mradi unaenda kwenye deti ya kwanza.
ukitengeneza nywele,
Sasa hizo nguvu tunazoweka huko ndizo tunazotakiwa kuziweka kwenye kazi. Unapoenda kuomba kazi ni zaidi ya unapoenda kutafuta mahusiano na mwanaume, mchumba, mume. Sisi tumefundishwa zaidi kuweka nguvu kwenye nini? Hapana. Ina maana naongea lugha gani?
wanaume
Wewe unaongea lugha gani? Labda Kiswahili ukielewi. Tubadilishe lugha. Nilichoongea hapa ni nini? Wanawake tunawekeza nguvu zaidi kwenye nini? Mahusiano. Ndio tumejengwa hivyo na jamii zetu.
tunataka kuolewa.
Wewe ukimwambia baba yako na mama yako unaenda kazini, anaweza kukukatalia, lakini ukimwambia unaolewa, anafanyaje?
Yaani piga simu mkoa mzima vikao.
Anakubali. Lakini kule kwa yule mwanaume unaweza kwenda kuteseka sana, lakini wasijali. Lakini kumbe kwenye kazi ungeweza kujenga ujuzi, kazi yako ingekuwa na uhakika wa kukulisha, kuendeleza maisha yako na hata kuwasaidia ndugu zako. Kwa hiyo tuko vice versa. Kule tunakotakiwa kuwekeza nguvu hatuwekezi. Kule ambako hatutakiwi kuwekeza hizo nguvu ndiko tunakoelekeza. Kwa hiyo nafikiri mkurugenzi mwenzangu hapa alichokuwa anajaribu kuelewesha, yani ni sisi tunawafanyia interview, tunawapa kazi, lakini pia tunawa train. Umeelewa eh? Hii ni part ya training tunayowafanyia. Hata kama hutapata hii kazi, lakini kuna kitu, kuna mwanga fulani utaupata ambao utakusaidia sehemu nyingine utakapokuwa unaenda, kama ni kuomba kazi, kujihusisha na watu mbalimbali, itakusaidia lazima, kwa sababu huo ndio wito wetu na hiyo ndio kazi yetu, ndio eneo letu. Kwa hiyo kwanza kabisa unapokwenda mahali kujiuliza swali, sisi unatufahamu? Mmeshindwa kujibu. Lakini tuko kwenye mitandao, matangazo yetu mmeyaona kwenye mitandao,
Mpaka mmekuja hapa. Mmefika hiyo usinike.
lakini hamtufahamu. Mmelijua tu lile tangazo basi.
Mimi niliona tu Jumanne, Jumatano nikapata msiba nikapiga simu.
Haijalishi.
Niliona yani naonaga nyingi ila baada
Unaonaga nyingi. Sasa katika kuona, wewe unaangalia tu shida yako ulionayo, lakini unatakiwa uchukue muda wa kuwajua wale watu au wanao haya matangazo.
Ni nani?
Wewe unaona nyingi nyingi, si ndio? Pay attention kufuatilia hawa watu wanaotoa haya matangazo ni wakina nani, wanajihusisha na nini, kwa sababu linakuwa ni swali mojawapo. Unajua mtu, hata wewe huwezi kwenda ukaolewa tu na mwanaume au ukaanza mahusiano tu na mwanaume kabla hujamchunguza. Sio kweli. Kwa hiyo lazima unakuja hapa kwa ajili ya kuja kuomba kazi, ndio maswali hayo umekutana nayo sasa. Ehe, unatufahamu? Kwa hiyo ungekuwa umetudadisi kidogo, ungeweza tu kuelezea nyinyi mnajihusisha na 1 2 3 4. Mtu ambaye anakuinterview anasema kweli huyu dada yuko makini. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunatakiwa tukupeleke kazini ambako kule unatakiwa ukatuwakilishe vizuri. Kwa hiyo tunakupima kwenye vitu vingi, kwamba huyu ataweza kupay attention kwenye biashara ya mteja wetu. Wewe unataka kwenda ukaajiriwe na mtu ambaye huyo mtu ni mteja wetu, tukatuamini sisi tumtafutie mfanyakazi. Na mfanyakazi ambaye hata kwenda kufocus na mambo yako. Wewe una shida ya hela sawa, lakini ili uweze kufanikiwa kupata hela lazima ufocus na matatizo ya watu wengine. Ufocus na hitaji la yule bosi wako. Lazima umjue bosi wangu anapenda nini, vitu gani hapendi, biashara yake ikoje, yani hivyo vitu vyote. Sisi ndio hapo tumeanza na swali, nyinyi mmekuja hapa kuomba kazi, je, mnatufahamu sisi ni watu gani? Kwa sababu hiyo inaweza kutupa picha, wewe ni mtu ambaye unachukulia mambo rahisi au ni mtu ambaye uko serious na kweli tukipata hii kazi unaweza kwenda kuifanya zaidi ya tu ile taaluma kwamba mimi nimesomea uhasibu, mimi sijui ni accountant. Lakini watu wanaenda zaidi, ni beyond accountant. Kuna masuala ya utu, kuna masuala ya yani kufanya ile kazi ya mtu kana kwamba ni ya kwako. So lazima hivyo vitu vingine vihusike.
Unaitwa nani?
Umenielewa?
Unasema unaitwa nani?
Veronica.
Nani? Kama nikuulize wewe mwenyewe swali. Picha wewe ndio mimi sasa hivi. Si ndio? Picha wewe ndio mimi sasa hivi.
Nikibase kwenye muonekano tu, kati ya wewe na huyu, nani ambaye ungempa nafasi? Mwangalie huyu mwenzako hivi, naye base kwenye muonekano tu, nani ungempa kazi?
Mwangalie mwenzio ndio kavaa official kabisa.
Unaniangalia mimi, nakuuliza swali. Kati ya huyo na wewe, wewe ndio ungekuwa kwenye position yangu sasa hivi, wewe ndio una haya, nani ungempa kazi? Base na muonekano. Muonekano.
Ningempa huyu
Kwa nini?
best kwa muonekano.
Kuna vitu mtasema mmerogwa, sijui uchawi, jirani yangu aliniangalia sana asubuhi nilipoenda interview. Sijui bibi alipiga simu kusingizia watu. Kumbe uchawi ni nyinyi wenyewe. Unakujaje interview? Ukikosa kazi umesingizia mtu kakuroga. Au utaenda kung'ang'ania sijui mafuta ya Mwamposa. You don't need all that nonsense. Umeelewa? You just need to learn, unatakiwa ujifunze. Kazi hii ni ya cashier, si ndio? Cashier na nini? Accountant, si ndio? Kwa hiyo huyo mtu kichwani kwako lazima umfikirie anakuwa yukoje. Umeelewa nikisema yukoje? Manake yukoje kitabia, kiuwezo na kimuonekano. Unapokuja interview unabidi uwe kama huyo mtu. Leo hii wewe mimi nikikwambia polisi, kichwani kwako unaona picha gani? Unaona nini kichwani? Vero. Nikisema polisi kichwani unaona nini? What you see? Niambie unachokiona.
Yale maji ya moto uliniandalia?
Yaani ndio hayo nimeenda sasa hivi, kwa sababu muda uliotoka nikaamka nilikuwa nimeshakuwa.
Umeyapasha tena?
Eh.
Haya, asante.
Nikisema polisi wewe unaona nini kichwani? What do you see?
Sheria sijui kesi.
Nikisema neno polisi as a person, polisi kama mtu, wewe kichwani unapata picha gani?
Ni kiongozi. Kiongozi.
Unamuonaje? Mimi nazungumzia muonekano, wewe unataka kumdefine, mimi nazungumzia muonekano. Usiende kwenye kudefine, you're thinking too much. Kuna vitu vingine you don't need to think too much. You're complicating. Nikisema polisi unamuona nani?
Muonekano wake amevaa nini?
Muonekano unamuona nani? Nikisema polisi.
Kiongozi.
Jamani. Nasema muonekano. Sijakwambia function.
Anakuwa mtu smart.
Unamuonaje? Wewe unanidefinia bila kufikiria. Nimekwambia go in your head. Nikisema polisi unaona nini?
Au hujawahi kukutana na polisi?
Au hujawahi kuona polisi? Ndio niambie, define, niambie unaona nini.
Nakutana naye.
Nikisema polisi wewe unaona nini kwenye kichwa chako? Sijakwambia umdefine, unaona nini? What do you see?
Nakuwa nimeona amevaa mavazi ya kipolisi.
Yukoje?
Alafu usoni.
Yupo kawaida. Anakuwa amevaa kofia.
Anacheka au yuko serious?
Amevaa uniform.
Serious.
Yuko serious, achekicheki.
Mwanamke, mwanaume.
Yoyote.
Lakini amevaa uniform, si ndio?
Yoyote.
So the first thing inakutambulisha polisi ni nini?
Muonekano.
Okay. So what's the first thing inakutambulisha kuhusu brand? Muonekano.
Brand tena utawaumiza.
It's the same thing.
Utawaumiza wewe, nenda kwenye maswali.
Kwa hiyo which means wewe kama unaenda interview, what's the first thing inatakiwa kutambulisha? Kwa hiyo mimi kuangalia I can tell so many things vingine ambavyo huwezi wewe kuvijua au hutaki kuvijua. But leo naweza kukupa mfano kimoja tu. Nikiangalia nyinyi wawili naweza nikasema, naweza nikadefine wewe ni mtu ambaye hujajiandaa. Kwa hiyo unaweza kuwa hujajiandaa makusudi au bahati mbaya au huna uwezo wa kujiandaa. Tu ni mtu ambaye hawezi kupima vitu kwamba what I'm supposed to do here, kitu gani natakiwa nifanye huko. Based na hiyo meeting naenda kufanya.
Sasa wewe unaweza kaichukulia hiyo ni kirahisi, lakini mimi na recruit, I have to think nani nampeleka kwenye ofisi yangu. So based on that na kujaji wewe hivi. Do you think kuna chance? Kwa hiyo unaweza kuona tu ni nywele tu nimepanda dadaa zimevurugika, ataelewa. But kwangu mimi I don't care umetoka wapi. Nataka ukifika hapo uko smart. You're ready to meet wateja wangu professional. Sijui umeelewa? Shida zako mimi I don't care. Sijui kuna mtoto alikata leo nikiwa njiani, sijui mamangu anaumwa, I don't care. You just need to get here kwa sababu nakulipa, fanya kazi yako. That's simple.
Sasa hicho kitu wanaomba kazi wengi wanachukulia kama ni ukatili au ni unyama, lakini huo ndio ukweli ambao hawaujui kwamba anayetafuta mfanyakazi hatafuti mfanyakazi kwa sababu ya shida zako. Yaani yeye hana interest ya kukusaidia wewe matatizo yako. Anayetafuta mfanyakazi interest yake ni kupata mtu ambaye anaamini kabisa kwamba huyu anaweza kunisaidia mimi. Imagine wewe huna hela, huyo unayemtafuta kazi ana hela, unayemuomba kazi yeye ana hela, lakini hajali kabisa shida zako. Pamoja na hela zake bado anajali matatizo yake. Kwa hiyo wakati utakapoweza kumuwini na kupata zile hela zake, ni kama wewe utasahau shida zako ulizonazo na kuanza kufikiria huyu mtu anayehitaji huyu mfanyakazi angetaka mfanyakazi wa aina gani. Ukajiuliza haya maswali yote ulioulizwa,
Kwa hiyo wa aina gani ndo tunarudi kule? Uwezo, skills, uzoefu gani, experience, vigezo, muonekano unakuja.
muonekano na aina ya kazi. Na ndio maana unakuta watu wanaoenda kufanya kazi baa, utaona kuna muonekano ambao wanapaswa wanakuwa nao.
So ndio maana nikakuuliza polisi, doctor, interview ziko tofauti.
Umeelewa?
Ningesema natafuta mlinzi hapa,
Yeah, lazima uje na kirungu na lile gwanda ya mlinzi.
yaani uje unaonekana kabisa huyu dada anaweza kuwa mlinzi.
Umeona? Kwa hiyo unaangalia,
Yaani nikikuangalia naona huyu mtu kweli ni si kama jeshini. Watu wanaenda kuapply jeshini. Kama mtu kitambi kinamwagika anaenda kuomba jeshini kwa. Watu watakucheka. Umeelewa dada? So unaweza kuwa unakosa kazi just because of vitu vichache sana vya knowledge.
of course wanahitaji training. Hivi sio vitu ambavyo vinafundishwa shule. Unaweza kukuta kweli wana hizo CV. Nimekuja na CV si? Za. Eh? Eh? Lakini CV unayo ina ambayo inahusiana na hii kazi unayoomba kwamba umesomea uhasibu, lakini kwenye uhasibu hukuweza kufundishwa hivi vitu vingine, namna ya kuwini kazi.
Mimi nimesomea
Umefundishwa tu kudili na mahesabu, lakini namna ya kwenda kuwini mtu ili akupe hicho kitengo cha mahesabu hujapata.
hata vitu vingine vya kazini unakutana navyo hujawahi.
Ndio hivyo. Yeah.